Kikulacho kinguoni mwako, rafiki yako na ndiye adui yako.
Forward umenikula.
Hello commentator. Hehe. Commentator ameweza kutingisa mtandao. Why is commentator trending? Na ni nini hiki ambacho commentator ameweza kufanya ambacho kimestua mtandao? I'm telling you, sometimes huwa siku zote inasemekana lisemwalo lipo, kama halipo liko njiani linakuja. Usije ukachukulia maneno ya Waswahili hayo kama ni mazungumzo tu, kama yani mvua ambayo inanyesha na inaisha. Kile ambacho commentator amefanya kinaweza kikakushtua hata wewe. Kuna hii video ambayo ninakuwekea hapa. Commentator ameonekana akiwa, sijui niseme mrembo, ako na mrembo. Commentator venye anaonekana vile anamuhug, vile anamukiss na akampeleka mpaka akamuingiza ndani ya gari na yeye akadrive huyo, wakapotea. Watu wakasema huyu msichana ndiye amekuja kureplace Morine Ngigi. But you know what? Kile kitu ambacho kimetisha kwa hii video, angalia maneno ya watu. I'm telling you, look at what people are talking about. Watu wengi amongst the thousands of comments ambazo ziko hapo wamemwambia commentator, huyu atakuja kwa uzuri, huyu amekuja kukumaliza. Commentator, this time round usitulilie. Unaweza ukashangaa what is happening. If you can remember well, commentator was in a relationship with Morine Ngigi, but their relationship ended up collapsing in a way ambayo there is nobody who was thinking that that relationship will end the same way it ended. Lakini iliisha, hakuna shida, manake chenye mwanzo kiko na mwisho wake. Hila mwisho wao haukutarajiwa kuwa huo, lakini kwa sababu ulikuwa huo, hatukuwa na budi ila kukubali matokeo. Wazungu wanasema once bitten twice shy. Yaani kama umeumwa na nyoka, ukiona ung'ong'o mara ya pili unastuka. Nafikiri ndio maana mafans wa commentator wameweza kustuka. Japo wewe uniambie unaona vipi? Maanake that is just a video ambayo commentator aliweza kufanya na akaweka kwa channel yake, lakini watu wengi amongst their thousands wenye wamecomment wamemuonya commentator. Nataka usikilize vizuri, wamemuonya commentator. Wengi wakimwambia commentator, you will come to cry again. Commentator, utaumia. Mwingine amemwambia you have jumped from the frying pan and now you are landing in the fire. Maneno mazito ambayo nimeweza kusoma hapo. Kile ambacho kimestua kabisa, hawa watu wote hakuna mwenye alionyeshwa uso wa huyu mwanamke of that lady, ili angalau hajulikane ni nani. Hakuna mwenye amejua, lakini some people guessed. Watu wakasema oh, huyo ni Wambo Asrei, wengine wakasema huyo ni Katumbi. I don't know, yani mambo mengi yakaweza kuzungumzwa. Who knows ni nani? Tulia kidogo, maana ninaenda kukuelezea, naenda kukuletea ukweli wote uweze kumfahamu huyu msichana ni nani na uweze kujua ni kwa nini watu wameweza kumwambia commentator, umeanguka ndani ya moto. Kabla hatujaendelea, ninaomba wewe ambaye unanitazama, subscribe kwenye YouTube channel ya Our Faith Media, na hapa ndio unapata uondo wote wa kila kitu ambacho kina trend. Sasa nimeweza kukuambia vile watu wameweza kuzungumza, nami nikaamua kusema commentator, jaribu kuangalia kile ambacho watu wamekwambia, maana watu wamekwambia chukua tahadhari kabla ya hatari. Meaning what? There is danger which is coming. Kuna hatari ambayo watu wameshaiona kwa umbali. Ukiangalia huyu mwanamke unaweza ukasema kweli kuna hatari. Jambo sitaki kumzungumzia sana, ila nataka wewe unapoendelea kuangalia hapa unaweza ukaniambia ni nini hiki ambacho kilistua watu mpaka wakasema hapa ni hatari. Nikikupa kidokezo kidogo, angalia mavazi yake, muangalie vile tu anakaa, muonekano wake, maana that is what people looked at. Hicho ndicho kitu ambacho watu waliangalia na wakaweza kumwambia commentator, unaanguka kwa moto. Wengine wakamwambia this time round usitulilie. Unajua ni hatari sana na ni vigumu watu watakapokuonya wakuambia usije ukatulilia this time round ukianguka, maana huyu mtu amekuja kukumaliza hata kupakisha. Jambo kama hili ambalo watu wamezungumza wengi likiweza kutokea, what do you think fans wa commentator watamfanyia? Ama ni nini ambacho unafikiria watamwambia? Will they stand with commentator the same way they stood with the commentator during the last breakup? I think no. Maana already watu wameshanawa mikono na wamemwambia commentator, usije ukatulilia, tushakwambia yetu tumemaliza na tumeenda. Anyway, wewe unaona vipi? Maana watu wameshaona hatari, watu wameshaona kile kitu kibaya ambacho kinaweza kikamfanyikia commentator. What do you think about it? Anyway, if you have any view, weka kwa comment section na usikose kusubscribe kwenye YouTube channel, maana this is the only media that you can trust in the trending news. God bless you. Mwe na wakati mwema. Let us meet on the next episode. That is why nakwambia usiende mbali, maana ukienda mbali utapitwa. Barikiwe.